Yes, bara mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwanzo mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, mara moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa mlembo all the way from Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bwana. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Zuchu bana ameamua kumsamehe bwana mkubwa Diamond Platnumz, na taarifa hizi bana zimeanza kusambaa tokea siku ya juzi wakati wameenda huko Dodoma kuadhimisha miaka 48 ya CCM baada ya kuonekana kwamba Diamond bana yupo na mwanadada Zuchu. Sasa maswali nilijiuliza sana kwa baadhi ya mashabiki kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Zuchu, au ni kama kawaida yao makiki yao ambayo amekuwa akiyatengeneza kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kutrendi, ndio haya ambayo amekuwa akionekana, kwa sababu tulisikia Zuchu amemind sana bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua kufuta utambulisho wa yeye kuwa msanii wa Wasafi. Hii ni kutokana na Juma Lokole bana kuzungumza kipindi fulani kwamba Zuchu amekuwa king'ang'anizi mpaka anaboa, amekuwa akiforce ndoa kwa bwana mkubwa Diamond. Zuchu amekuwa akimlazimisha Diamond afunge naye ndoa, lakini Diamond kama vile hana muda naye, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akimng'ang'aniza Diamond mpaka kufika hatua bwana mkubwa Juma Lokole kuzungumza sasa kwamba Zuchu amediriki kutumia mpaka nguvu za kishirikina kumfanya Diamond awe mikononi mwake, lakini wapi? Sasa hiyo kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kama vile ilimkwaza hivi mwanadada Zuchu na kuzungumza mengi sana kipindi cha nyuma hapo. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho nimekusogezea, kwa sababu Zuchu bana alitangaza kuiburuza mahakamani redio bwana mkubwa Diamond, hapa nizungumzia Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham ambacho kimekuwa kikiendeshwa na bwana mkubwa Juma Lokole, kwa kusema kwamba Juma Lokole amekuwa akitumika na familia ya Diamond, lakini pia Juma Lokole amekuwa akitumika na Diamond mwenyewe ili aweze kumchafua Zuchu mitandaoni, kwa sababu haya yote ambayo amekuwa akiyazungumza Juma Lokole, Diamond sio kama hayasikia, anayasikia, lakini ameyafungia vio, na yeye ndio mkurugenzi wa Wasafi Media, alikuwa na uwezo wa kumweka chini bwana mkubwa Juma Lokole amuonye hiki ambacho kinaendelea, lakini Diamond amekaa kimya, na ndicho hiko ambacho kilimdhihirishia mwanadada Zuchu kwamba Diamond naye pia anahusika na namna moja au nyingine. Ndio maana aliamua kufuta utambulisho kwamba yeye sio msanii tena wa record label bwana mkubwa Diamond, lakini pia aliamua kumblock mazima bwana mkubwa Diamond huko Instagram, lakini vile vile aliamua kumunfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram pia na Diamond akuonesha unyonge bana, pia alimjibu Zuchu kwa kumunfollow kwa Instagram, lakini pia naye pia alimblock mwanadada Zuchu na kunyamaza kimya, kwa maana kwamba wawili bana walinyamaziana. Zuchu alimnyamazia Diamond na Diamond alimnyamazia Zuchu. Takriban wiki moja hivi imepita, Zuchu na Diamond wamekuwa wakikaushiana. Sasa siku ya juzi baada ya kuonekana huko Dodoma wako pamoja, kiukweli aliibuka mapya kwa mtandao wa kijamii kwa kusema kwamba huenda haya yote ambayo alikuwa akitrend kwa mtandao wa kijamii mpaka kufikia hatua sijui Juma Lokole kutangaza kuacha kazi, sijui Zuchu kutangaza kuondoka Wasafi, sijui Diamond kumblock Zuchu, sijui kuonesha kwamba ameachana, yote haya yalikuwa ni ya uongo tu kama ilivyokuwa kawaida yao, kwa sababu wamezoea sana kuwadanganya mashabiki zao, kuwafanya mashabiki kama maboya kwa kile ambacho wamekuwa wakikifanya mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuonekana kwa Dodoma na maneno kuwa mengi kwa mitandao ya kijamii, tuliona tena siku ya juzi bana kwenye harusi ya bwana mkubwa Jux na Nigeria wake bana, pia Diamond na Zuchu, ndipo hapo ambapo waliwadhihirishia baadhi ya mashabiki ya kwamba wamerudiana, kwa sababu hata muonekano ambao walikuwa pamoja kati ya Diamond na Zuchu imedhihirisha tu ya kwamba wao bana wamerudiana na Zuchu ameamua kumsamehe bwana mkubwa Diamond, wameendeleza maisha yao mapya kama ni kweli waligombana. Lakini kama ilikuwa ni uongo, basi ile kiki yao ambayo alitengeneza huenda tayari imeshakuwa out of time. Kwa hiyo ameamua kurudiana tena ili watafute kiki nyingine waweze kuwadanganya mashabiki zao bana. Sasa kwa hiki ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii baada ya video clip ambayo imesambaa baina ya Zuchu na bwana mkubwa Diamond kwenye harusi ya bwana mkubwa Jux bana, watu wakaamini kusema kwamba kweli bana Zuchu na Diamond kama ni kweli wapo katika mahusiano na kama ni kweli wanagombana, basi ni ngumu sana wao bana kuachana, na sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza akamwachanisha Zuchu na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Amesikika Zuchu kwenye video clip akizungumza kusema kwamba mtasubiri sana sisi kuachana na haitawezekana kama nimeamua kumsamehe, na kiukweli najua kuna wengi imewachoma sana mimi kumsamehe Diamond, na sidhani kama Diamond anaweza kawa na mwanamke mwingine yoyote zaidi yangu. Itoshe tu kusema kwamba wenye chuki na fitina basi mtakufa na fitina zenu na mtakufa na chuki zenu. Na inaonekana Zuchu bana akimkatikia bwana mkubwa Diamond kwenye hii video clip ambayo kiukweli imezua hisia kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki na kusema kwamba ni kweli kabisa Zuchu bana na Diamond wanapendana kweli kweli. Sasa baadhi ya mashabiki baada ya kuzungumza hayo bana, mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kama ilivyokuwa kawaida yake bana, yeye na mwanadada Zuchu walishachagua kuwa wilaya bana chui na paka, na hakuna anachokifanya Zuchu alafu mwanadada Mange Kimambi akiunge mkono. Ndipo hapo ambapo hata baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba huenda Zuchu bana ameamua Kumrudia bwana mkubwa Diamond, ameamua kumsamehe Diamond kwa kumchoma roho mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu yeye ndiye miongoni mwa wale ambao pia wamekuwa wakimind sana kumwona Zuchu akiwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, ukiachana na mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote. Sasa kwa kile ambacho kimeonekana siku ya jana bana, imeonekana kwamba ni kweli Mange Kimambi amechukizwa na Zuchu kuwa karibu na Diamond, Zuchu kumsamehe Diamond. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok bana ameamua kuruka live na kuweza kutoa maneno ambayo imeonekana kwamba kama vile amemkashifu Zuchu, kama vile amemtusi Zuchu kwa kile ambacho kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba siku zote utaendelea kutumika na Diamond kimaslahi na mpaka mwisho wa maisha yako. Ukweli ni kwamba nilishawahi kukuambia kwamba hutoweza kuishi bila Diamond kwa sababu maisha yenu ni magumu, maisha yenu ya umaskini. Tokea mmekuwa katika maisha ya Diamond wewe na mamako, basi mmekuwa mkidiriki kutumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond kama zoba hivi ili muweze kumtumia mtakavu. Mamake na Diamond kama asiposhtuka mapema, basi mtoto wake ataendelea kuwa zoba siku zote, kwa sababu Zuchu amekuwa akimloga Diamond mara kadhaa ili aweze kumpenda, na ndio hiki ambacho inaonekana, kwa sababu huu ugomvi ambao unaotokea sio kama ni kiki, hii ni kweli, huwa wanagombana yeye na Diamond, na hii ni kutokana na familia ya Diamond haimtaki Zuchu, lakini Zuchu amekuwa akilazimisha, lakini pia amekuwa king'ang'anizi, na ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikimuita king'ang'a, kwa sababu amekuwa akimng'ang'ania Diamond licha ya kuwa anafahamu ya kwamba familia ya Diamond haimtaki. Amekuwa akimtumia Juma Lokole amuondoe Zuchu kwenye maisha yake, lakini imekuwa kama kwenye maisha ya Diamond, lakini Zuchu bado imekuwa kama vile mfupa mgumu. Sasa mamake na Diamond asipokaa chini akajitafakari akajitathmini, atamkosa mtoto wake, maana kwamba atakuwa zoba, na nawahakikishia huyu Diamond atarudi katika maisha yale ambayo alikuwa mwanzo, kwa sababu Zuchu yupo kwa Diamond kimaslahi tu. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kwa haya ambayo amekuwa akionekana kwa mtandao wa kijamii baada ya Zuchu na Diamond bwana kuonekana kwamba amesameheana na wamerudiana na kuonesha kwamba soon as possible huenda wakafunga ndoa, kwa kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond kwamba kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani wa bana wanaweza wakafunga ndoa yeye na Zuchu bana. Kwa hiyo yote haya bana ni kutengeneza mazingira tu ya kutaka kumchoma mwanadada Mange Kimambi, na ndio hiki ambacho Mange Kimambi alikizungumza kwa kumwambia Zuchu kwamba atatumika na Diamond mpaka mwisho wa maisha yake. Sasa hiyo ni kama dharau hivi ambayo Mange Kimambi ameionyesha, kwa sababu inaonekana kwamba Zuchu hawezi kuishi bila Diamond. Maisha ya Zuchu yapo kwenye mikono ya bwana mkubwa Diamond. Ndipo kama Diamond atakufa, basi tufahamu tu kwamba naye Zuchu atapotea kwenye game. Sasa tufahamu ya kwamba Zuchu na Diamond kweli wapo katika mahusiano au wanaamua kuyatengeneza haya ili waweze kutrend kwa mtandao wa kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, unacho cha kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho nimesogezea kuhusiana na Zuchu na Diamond? Unaamini kwamba ni kweli Zuchu na Diamond wapo katika mahusiano au wameamua tu kutengeneza haya ili waweze kutrend kwa mtandao wa kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy umetufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mtengenekana kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.